Mzee, shikamoo.
Marahaba bwana.
Uko vyema?
Niko vizuri.
Bana, leo ulikuwa na ugeni hapa, binafsi umepokeaje?
Ugeni leo mimi kwa bahati nzuri, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanyikisha kuwa salama na wageni wangu kufika kwa usalama na kufanya shughuli hii kwa usalama, kwa sababu kwanza, jambo la kwanza kwangu mimi nimeona faraja kubwa sana. Kwa nini nimeiona faraja? Kwa sababu kwa muda mrefu sana nilikuwa naomba Mungu kila siku ambaye niweze kumpata Ahmed Ally ambaye ni msemaji wetu, tena yani ni msemaji bingwa wa dunia, kwa sababu ujio wake yeye mimi umenipa faraja karibuni mara 100 na kila kitu, na ndio maana kama uliniona leo nilikuwa nacheza hata mdundiko pale kwa sababu ya furaha, yani kwa ajili ya kuonana na kiongozi wangu.
Ndio. Wana Simba ambao wanakutazama sasa hivi, bahati mbaya nilipitiwa kutokuuliza jina la nafasi yako kutoka hapa Simba Asilia Kawe jijini Dar es Salaam.
Mimi naitwa Bwana ABASI Kijogoo, ni mwenyekiti wa tawi la asili ya Simba hapa Kawe. Nipo hapa ambaye na hili ndio tawi kubwa na ni mhasibu wa wilaya ya Kinondoni wa Simba Sports Club. Tumekuwa kwa muda mrefu katika tawi hili na ndio maana kwamba tulikuwa tunafanya hizo.
Bana, wakati Wekundu wa Msimbazi Simba anakuja hapa akiongozwa na Ahmed Ally, tukio kubwa lilikuwa ni upangwaji wa makundi kuelekea kombe la shirikisho. Wapinzani mmeona, lakini draw namna ambavyo imeenda, wapinzani ambao mmepangwa nao, nyinyi mmeyapokeaje haya?
Sisi tumepokea vizuri. Sisi tumepokea vizuri kutokana na timu yetu jinsi ilivyo na uongozi jinsi unavyokuwa wanafanya bidii za kutosha katika timu ile. Na ni kumpongeza sana rais wetu ndugu Mo, kumpongeza sana kwa sababu kwa haya mambo anayofanya anatugea faraja sisi sote, na ndio maana hata matawi tunafikia kitendo cha kuweza kuweka hamasa kubwa kukata zile kadi ili kusaidiana naye na kusaidia Simba Sports Club. Unajua mtu anayekushika mkono basi usijaribu kuuputa ule mkono kukaa nao pembeni. Akikushika mkono ung'ang'anie ule mkono, usiachane nao kwa sababu ukuvushe ile sehemu ambayo inayofika. Na ndio kitu ambaye anachokifanya rais wetu, na ndio maana kwamba tumemuitikia mwito mkubwa, na ndio maana tuna shauku kubwa sana, na ndio maana tunaiamini timu yetu. Kutoa draw na Coast kwetu sisi sio tija sana, lakini tuna timu mzuri, tuna viongozi wazuri, wanafanya mambo mazuri, na wote tunashikamana, na mshikamano ni mkubwa kuanzia katika matawi mpaka katika wilaya mpaka taifa. Kwa hiyo ni mambo mazuri. Hatuna wasiwasi sisi katika hayo makundi. Tutapiga tu.
Matarajio yenu kwenye hatua hizi za makundi kuelekea hatua nyingine?
Tunaingia robo. Tunaingia. Nakwambia. Mimi sio msemaji mkubwa sana, maana msemaji mwenyewe ashazungumza hapa. Sisi tunaingia robo.
Unaona, lakini wapinzani wenu japokuwa wengine hawafahamiki sana ama historia zao si kubwa sana kwenye mpira wa Afrika, lakini mmeona wapinzani wenu
Kaka, anasemaje? Mimi tena sio mzungumzaji tena jambo hili, kwa sababu hili jambo bosi wangu kalizungumzia sana Ahmed Ally. Ameliweka vizuri sana. Kwa hiyo mimi hata kama nikiliongezea itakuwa linakuwa ovyo ovyo tu. Lakini tayari ashalizungumza kiongozi wangu Ahmed na limekaa vizuri, na vile vile yani sisi tuna mshikamano na tuna mwamko mkubwa na uwezekano mkubwa tunao, na hatuna wasiwasi wowote katika hilo. Kwa sababu hata watu walikuwa wanabeza katika timu ile, walikuwa wanasema ni wadogo, wanasema kwamba hawezi kuwa wako sahihi, wanasema kwamba watafungwa magoli mengi nini, lakini wewe mwenyewe unaona timu jinsi ilivyo inavyokwenda na kila kitu, na hivi inavyokwenda na ndivyo tutavyokwenda, hatuna shaka. Na tunaanzia nyumbani bwana,
na mnaonekana mna damu na Waarabu, maana hatua ya mtoano hii kwenda makundi mmekutana na Waarabu tena.
sio damu. Unajua maji yanafuata mkondo, eh? Wale matajiri na sisi matajiri, tajiri wote hukutana na tajiri mwenziwe, maskini anakutana na maskini mwenziwe. Ndio maana unakuta kwamba maskini kila siku unaona wanakutana na maskini wenzi wao, yanaanzia nyumbani yanaishia nyumbani. Sisi hatufanyi hivyo, sisi tunaanzia mwanzo tunaenda mwisho, tunaanzia mwisho tunakwenda mwanzo. Sisi hatuwezi kukaa kwamba katika kundi letu tuambie tucheze hapa mechi zetu zote za ligi tumalizie hapa. Ni timu maskini maskini kama hizo. Nakwambia matajiri ni hao. Matajiri, matajiri, sikiliza, matajiri kwa matajiri ndio wanaonana. Umeona? Maskini kwa maskini ndio wanaonana huko. Sisi matajiri, na ndio maana unakuta kwamba sisi muda wote miaka yote tunakutana na Waarabu. Na sio wanyonge kwa Waarabu, wanatujua kwa sababu matajiri na sisi matajiri tunatengeneza mzigo.
Elie Mpanzu atakuwepo kwenye kombe la shirikisho.
Ase, mimi nasema Kwanza hata la kusema silijui. Niseme nini? Mimi nikwambie tu, yani nikwambie tu kwamba sasa hivi nishakwambia kwamba uongozi haswa rais hataki masiara hata kidogo.
Shukrani.
Tunaongeza na tunaongeza kwa sababu sisi tunataka furaha, na ndio maana tunakwambia sisi furaha tunayo. Sisi furaha tunayo. Watu walisema kule wao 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 kama chura tu wanavolia katika bwawa. Unajua chura analia sana, ukirusha kidongo afana nyamaza kimya. Na ndio ndivyo watu walivyotulia kwa Mpanzu. Wameguta kelele, afasi tukarusha kidongo, watu wametulia. Wazee wanamaliza vitu. Ndio.
Bana mzee wangu, kwa kumalizia tu kwa sababu una harakati nyingi sana kuelekea mchezo unaofuata ligi kuu Tanzania bara dhidi ya mpinzani wako, lakini kuelekea michuano ya kombe la shirikisho ambayo inatarajiwa kuanza mwezi wa 11. Unawaambia nini wana Simba ukiwa kama kiongozi wa tawi hili la asili ya Simba, lakini pia upo kwenye kamati ya mkoa
Mimi niko katika kamati ya wilaya, siko katika kamati.
ya wilaya?
Mimi niseme tu kwamba wana Simba tushikamane. Wana Simba tushikamane, na uzuri wa kushikamana tumeuona. Tumepiga mechi zetu chungu mzima hapa, zote tunakwenda, hiyo yote ni umoja na mshikamano. Na kama ulikaa kwenye TV jana ulimsikia hata rais wetu Mo alikuwa anazungumza kitu hicho. Kikubwa ni mshikamano. Unaona, kikubwa ni mshikamano na watu kufika uwanjani kwa wingi, kukata tiketi kwa wingi. Hata isitoshe hivyo vile vile, lakini na tuhamasishe na matawi yetu, tuhamasishe kila kitu, tuweze kufanyikiwa katika kila nyanja zinazokwenda. Lakini kuhusu masuala ya kusema kwamba tarehe 19 sijui nini, mimi kwanza nalala usingizi. Kwa kawaida yangu silali usingizi, lakini mimi nalala usingizi. Nalala usingizi mtamu kabisa. Sijaona, maana sijaoteshwa kule mbele kuna nini. Usingizi mkubwa tu. Usingizi mkubwa nakwambia. Mimi nakula kuku tu. Kuku tu nakula.
Una wasi.
Sina wasiwasi hata kidogo. Sina wasiwasi.
Jamaa yuko vizuri, lakini
Duka na maduka yote tushatoa sisi. Sina wasiwasi.
jamaa yuko vizuri.
Nani yuko vizuri? Hakuna uzuri bwana. Mtu mzuri hawezi kukaa bwawani kwenye chura bwana. Mipangilio ambayo ile ya kuwakamata watu huku unakwenda kumchukua chura kwa nani? Safari hii chura sisi tutakuwa tunawavuta hivi tu. Sisi hatuwavui kwa nduano wale, hawavuliki wale. Sisi tutakuwa tunatafuta yani wale tu tunachukulia nani, tunawavuta kama tunachukua nyavu fulani hivi.
Kimia.
Tunawavuta tu. Hatuna shida sisi.
Bana, nikushukuru sana mzee wangu, lakini tumeongea kuhusiana na draw na michuano ya klabu bingwa. Siku tutakuja kutembea kuzungumza kuhusiana na tawi hili, lakini na Simba kwa ujumla.
Mimi nashukuru, ila tu na mfumo mmoja sijajua. Unajua sisi, mimi katika tawi langu unajua nina itikadi za kipekee yangu. Nikija kugundua kama wewe mpande ya pili, mimi kwangu hapa sikutaki. Maana inakuwa kidogo na nani, lakini nakukaribisha karibu. Kwa mida yote napatikana na namba yangu ya simu unayo. Na unaweza kuwakuta watu vile vile kaongea nao. Karibu sana, hapa ni kwako. Na sawa sawa.
Usiwe na shaka, sisi tu. Shukrani sana.
Nashukuru sana.